Ambapo unafahamu tunayaangazia masuala mbalimbali na kuweza kuyapatia jicho la tatu kwa kuweza kutafuta utathmini na kuweza kufahamu yanamaanisha nini na yatakuwa na athari gani kwa taifa. Leo hii tunataka kutafuta suluhu ya kuweza kupata ajira hapa nje, manake tumeona imekuwa changamoto kubwa kwa serikali ambazo zimepita na hata serikali ya sasa ikionekana kwamba kazi ya kupeana vijana kazi imekuwa kazi, kwa sababu kupata kazi pia imekuwa kazi. Karibu sana, mimi naitwa Suleiman Nyeri, lakini kwanza nataka tuangazie taarifa hii ambayo itatujengea msingi wa majadiliano yetu adhuhuri hii. Ni kwamba maelfu ya vijana wanaosaka ajira walifurika kwenye uwanja wa Embakasi hapa jijini Nairobi kujaribu bahati yao ya kujaza nafasi za ajira 350 kwenye jeshi la taifa. Vijana hao zaidi ya 7,000 walijitokeza kwenye shughuli hiyo ya usajili iliyolenga watu waliofuzu mafunzo ya shirika la huduma kwa vijana nchini NYS. Idadi ya waliojitokeza imeweka bayana kiwango cha ukosefu wa ajira hasa miongoni mwa vijana nchini. Dalmas Sakali anaarifu.
Jumatatu asubuhi, uwanja wa Embakasi ungedhaniwa kuwa uwanja wa mkutano wa hadhara wa siasa kutokana na idadi kubwa ya vijana zaidi ya 7,000 waliofika hapa kujaribu bahati yao kujaza nafasi 350 pekee zilizotangazwa na idara ya jeshi la taifa. Video iliyosambazwa kwenye mtandao wa jamii ilionyesha umati mkubwa wa watu uliofurika kiasi cha kusababisha msongamano kwenye barabara ya pembeni ya mashariki maarufu Eastern Bypass. Josh Otieno, kijana mkazi wa Kibra, anasema aliraukia hapa macheo kujaribu bahati yake, lakini wapi?
Mimi nilipata wengine hiyo time nilikuja saa 10 asubuhi. Vile tumeingia ndani, tumepita hizo stages zote, nimeenda stages zenye walisema, document zenye walisema niko nazo, but kufika medication wakaniambia niko na marks, siwezi enda.
Hali ilikuwa hiyo hiyo kwa Ndiri Hillary na Faith Chebet.
Umejua saa hii tunaweza sema sisi kama NYS, serikali iko na deni yetu because tumeenda tukawaserve. So saa hii this is the opportunity yenye wanafaa wachukue sisi kama NYS watuandike kwa kazi.
Mi kila kitu, mi hata nikijiangalia height iko sawa, mwili mi nikikimbia hii mwili itapunguka, usiniangalie hivi document iko sawa. Sasa saa hii hapa unataka tukue aje watu wa NYS?
Safari ya kilomita zaidi ya 500 haingemzuia Zainabu Nur kujaribu bahati yake, akilazimika kuondoka nyumbani kwao Mombasa hadi jiji la Nairobi, lakini mambo yalikuwa yayo hayo, yalimwendea segemnege.
Tumelala hapa, so tulitolewa juu ya documents. Unaenda hapo unaambiwa nini, ID yako ifanani na nini, kama jina moja imeachwa, kama unaitwa tuseme Fatuma na Hen, tuseme Nur, unaambiwa hiyo si jina yako, ukuja na nini, Evi David.
Tukikuja tulikuwa tumeambiwa mean grade ya D plain, lakini wakati tulifika hapa tukaambiwa wanataka grade ya D+.
Kuna huyu naye ambaye anasema ameshiriki uteuzi wa makurutu wa kujiunga na jeshi na polisi kwa miaka 9 sasa. Ana mwaka mmoja tu kujaribu tena, japo tayari anaonekana kukata tamaa.
Mwisho ni 30 years. Sasa niko na 29. Sasa next year nikikuja hawataniruhusu. Sasa kama wangeconsider ningepatika hii. Sasa hao wenye bado wako na miaka, unaweza pata hata wenye wamechukuliwa labda wako na miaka 8 bado ya kujaribu.
Jamaa mwingine ameambiwa anakaa mwenda wazimu. Surely hiyo ni fair?
Kwenye tangazo la KDF wiki jana, waliolenga kusajiliwa kwenye shughuli hii walihitajika kuwa na cheti cha kuhitimisha mafunzo kwenye shirika la NYS na vilevile kuwa angalau walihitimu gredi ya D kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE. Idadi kubwa hii ya waliojitokeza inaweka bayana tatizo la ukosefu wa ajira nchini, hasa miongoni mwa vijana, ambapo kulingana na taasisi ya kitaifa ya takwimu KNBS, viwango vya ukosefu wa ajira nchini vilifikia asilimia 4.9 kwenye robo ya mwisho mwaka uliopita, na viwango hivyo vitapanda zaidi wakati kampuni mbalimbali zinalenga kupunguza wafanyakazi kutokana na ushuru wa juu wanaotozwa na serikali. Sakali Dalmus, KTN News.
Takwimu umezipata, asilimia 4.9 inasemekana kwamba ni viwango ambavyo vitakuwa na watu ambao hawana ajira kufikia robo ya mwisho ya mwaka huu 2023.
Tayari kunao wale ambao wako kwenye ajira lakini ajira duni, ni kwamba mshahara unapata pia haiwezi kuwasaidia katika maisha, ni kama watu ambao bado hawana ajira, na wale ambao hawajaajiriwa ni wengi tu. Ni swala ambalo linaibua maswali mengi. Je, serikali itapata suluhu ya tatizo hili? Manake sasa tunapoelekea, baadhi ambao wanaangazia masuala ya ajira, wataalamu wanasema tumekaa katika jiko. Jiko hili ambalo linawaka tumelifunika na jivu, na iwapo basi hatutalizima vilivyo, huenda moto ukawaka, kwa sababu vijana wengi watazidi kuongezeka kuwa nchini na wana ajira. Si hao tu, wapo wale ambao wanafuzu na shahada, stashahada, shahada za uzamili, lakini pia wanapotoka nje kazi hakuna, kwa sababu vibarua vimepungua, hali ngumu ya maisha, baadhi ya kampuni zikionekana kwamba kutokana na ushuru ambao unaendelea kukatwa na ushuru ambao unazidi kuzinduliwa na serikali unawalemea. Baadhi ya shule zinatoa mafunzo ya kipekee kuhakikisha wanafunzi wanapata ajira, lakini mafunzo hayo ya kipekee pia yanaonekana yanagonga mwamba. Sitaki kuwa mtaalamu, ndio maana nao wataalamu hapa studioni kutueleza masuala haya na ipi suluhu ya haraka kwa serikali. Je, NYS ibadilishwe? Je, mafunzo yanapobadilishwa kuwe tayari kuna fedha za mikopo watapewa wanafunzi wanaotoka shuleni ili kuanza biashara zao? Ni baadhi tu ya maoni ambayo tunataka kupata kauli zake kutoka kwa wageni wetu ambao wako studioni. Ninaye Benjamin Ngulu ambaye ni afisa wa ubora katika shule ya Sunrise Virtual Center hapa jijini Nairobi, na vile vile pia ninaye Justus Ronald Mokaya ambaye ni mkurugenzi wa Wezesha Plus Kenya ili kuweza kufahamu kwa kina masuala haya. Mokaya ni kijana na huyu bwana mwingine Benjamin ni mzee wa makamu ambaye anafahamu kwa kina, amekaa kwa taifa hili kwa muda. Nataka nianze na wewe Benjamin, karibu sana studioni kwanza.
Asante sana Suleiman.
Tatizo la ukosefu wa ajira halijaanza jana wala juzi. Serikali ya Mwai Kibaki ilikuwa na tatizo hili hili. Miaka 10 ya Rais Uhuru Kenyatta mstaafu, tatizo lilikuwepo. William Ruto Samoei ameingia pia, tatizo hili bado analo, linamkumba. Tulikosea wapi huko nyuma?
Hatujakosea mahali, tuko katika mikakati ya kuangalia kwamba tunatatua tatizo hili la ukosefu wa ajira. Ukiangalia historia ya Kenya kutoka mwaka wa 63, 64, wakati tulikuwa na ile system ya zamani ya education ilikuwa ya 7 2, I mean 7 4 2 3. Ilikuwa wanaangazia kwamba wangetatua shida za ajira hata wakati huo, ijapokuwa aim ya kwanza wakati ule ilikuwa ni kuangazia mambo ya
Kumaliza ujinga.
kumaliza ujinga, umaskini na pia kutojua kuandika na kusoma. Kumbuka wakati ule tulikuwa tumetoka nyakati za ukoloni, so kuna vile elimu wakati ule ilikuwa inaangazia mambo ya, kulikuwa elimu aina tatu ya Afrika, Asia na Europeans. So wakati ule ile elimu haikuweza kutatua hiyo shida, na ajira wakati ule ilikuwa, japo kuwa idadi ya watu, population wakati ule ilikuwa kidogo. So baadaye kidogo hiyo elimu ilitolewa, hiyo system ilitolewa hiyo, tukaweka 844 wakati wa I think 1985, ambapo na 844 iliangazia sana sana mambo ya tena self reliance, ile kwamba juu aliona hii elimu ya kwanza ilikuwa itatui shida ya ajira, hiyo ujinga umesema, ujinga, kutojua na kuandika na umaskini.
Kutojua kusoma na kuandika.
844 akaleta kwamba wakaongeza miaka 8 4 4 shule ya msingi, sekondari na university. Lakini pale wakajaribu kuongeza according to ile commission ya Mackay, waka kwamba hii iangazie mambo ya self reliant, kwamba si kwamba watu wote wakitoka shule waende zile zilikuwa zinaitwa white collar jobs, wanaweza kujitegemea, kujiandika, ambapo nayo changamoto zimekuwa siaba, population, idadi ya watu imeendelea kukua.
Mfumo wa 844 umelaumiwa sana, Bwana Benjamin.
Ndio kweli mfumo wa 844 umelaumiwa sana, na huu ndio mfumo tumekuwa nao kama nchi Kwa muda mrefu zaidi. Ukiangalia ule wa kwanza after, baada ya independence, baada ya kupata
Badilishwa mwaka 1989 kama sijakosea, mfumo wa 844.
ilikuwa 85, 85, lakini unajua ile implementation mpaka 89 hapo. Ile ilikuwa inaangazia kwamba sasa watu waweze because kwa serikali iliona kwamba hatuwezi kuabsorb watu wote katika ajira zile kuajiriwa, watu waweze kujitegemea, kujiajiri. Huu mfumo umelaumiwa sana, na hata saa hii tunapoongea ndo tunaongea kuhusu hii new curriculum ya CBC ambayo nayo inajaribu ku address the same same challenges we have been facing as a country.
CBC.
Kwa hivyo mi ningesema kwamba tukiangalia swala la ajira, kitu ya kwanza tuangalie ni nini inaleta hiyo shida ambayo tuko nayo, na vile umesema ni shida kwamba isipotatuliwa ni time bomb. Kuna mahali itafika ikuwe ni ngumu sana ku control. Mimi ningesema kitu ya kwanza ni idadi ya watu. Ukiangalia miaka ya 60, 80 na sasa tuko mwaka 2023, idadi ya Wakenya imekuwa zaidi, na wale wanaofuzu kutoka vyuo vikuu, mashule za sekondari, vyuo vya kitaalamu, TVET colleges and all that, wako wengi kuliko zile nafasi za kazi. So swali ile tunapaswa kuwa tunajiuliza ni tutafanya nini kusuluhisha hili shida, yeah? Elimu yenye tuko nayo lazima tutengeneze such that wale wanaofuzu, wale wana graduate from these institutions we have in Kenya, wako na zile skills, wako na ule ujuzi wa kwamba mwanzo wakuwe employable, employability skills, unaona, soft skills.
Takuja uje tufafanulie kwa kina hizo tajriba ambazo unazitaja ni zipi?
Asante, asante.
Mokaya, nikikuhusisha kwenye mjadala huu, jana umeangalia idadi kubwa, watu 7,000, nafasi ni 350. Inamaanisha nini kama ambaye ndio umevuka sasa hivi kuingia ile kundi lingine kutoka kwenye ujana, inamaanisha nini?
Nashukuru Yeli na asante sana kuwa na mimi katika studio hii leo, angalau kuangazia hili jambo la vijana. Unajua kwamba mimi ni mtetezi wa vijana na mimi ni kijana ambaye nimeacha ujana wiki moja imepita, so bado ningali pale. So kuregeshea our topic ni kwamba tuliyoona jana ni time bomb tunaweza sema, na saa zingine nilifurahi kwamba at least ile ilileta taswira kamili ambayo nini kinaendelea nchini. Wakati mwingi tukiambiwa kwamba kuna ukosefu wa ajira, we may not know what someone is talking about until tuone kitu kama ile ya jana. Ukiita watu hata kama ungekuwa umeita 1,000 wakuje 7,000, waje hata 350, bado ni jambo la kushangaza na ni kitu ya kutisha. Kumaanisha wale vijana, mtu yeyote leo akija anaweza taka kuwatumia vibaya kwa njia yoyote ile anayokuwa anataka. Wale vijana leo ukija na kitu chochote bora kinaweza wapa pesa, kinaweza wapa hela, watakuja. Na ukumbuke kwamba wale vijana walikuwa pale jana ni wale ex-NYS, si hata wale vijana. We are told kila mwaka vijana zaidi ya milioni 1 wanaingia katika ile job market, lakini nafasi za ajira zile zinatengenezwa hata haifiki nusu milioni kwa mwaka. So ni kwamba yale tuliyoona jana pale, na ni matukio tu, ni kuoneshana ile shida ambayo iko katika nchi yetu, ambayo tumekuwa kama hata serikali na watu ambao wanahusika wamekuwa waki ignore tu, but sasa imejitokeza. Umeona juzi tumekuwa na Worldcoin na watu wamepiga laini kama ile ya jana tu kwenda kutoa macho ambayo hajui hata inaenda wapi. Tuko katika nchi ambayo ukiambia watu wafanye chochote watajitokeza, kwa sababu watu wana shida, vijana hawana ajira. Before hata tuende kwa sababu gani imefanya nini, ikakuwa aje, nini ikue, ile imetupa taswira kamili. That is the state that we are in. Na mimi najua kwamba ama I want to hope kwamba viongozi wetu kuanzia kwa rais tukiteremka waliona aliyojiri jana na sasa they have the real picture. Unajua yale wakati mwingine tunaongelea mambo ya youth and employment, lakini huwa hatujui nini kweli ambacho tunakisema. Sasa kila mtu ameona kama wale vijana waliitwa jana ni ex-NYS wakafurika that way. Na I think wale ni wale walikuwa within Nairobi, most of them, because wangesafiri wengi kutoka mbali.
Naam.
Na je, ukiita vijana wote, ni wakati nataka, I want to hope viongozi watatokea raundi hii waite vijana waambie kujeni tuone wale hamuna nafasi za ajira, tuone taswira kama ile.
So that now it can be a challenge to us, so that these leaders that we have, so that as a country tuache kujizungumzia kuhusu sisi, tufikirie taswira kamili ambayo iko kwa ground vile tuliona jana. Yale mambo ni zaidi ya matatu tutayasema.
Naam, haya umesema mambo ni zaidi ya matatu, lakini kizazi changa nchini Kenya ndicho kikubwa zaidi katika idadi ya watu na takwimu zilizoonyeshwa, na bado kinaendelea kukua. Serikali imekuwa ikipendekeza kwamba hawa wengine tutawapeana mataifa ya Canada, tutawatafutia kazi huko kwengine. Hii ndio suluhisho. Je, hii ndio itatosha?
Sio suluhisho, Suleiman. As you know, kizazi kichanga ambacho tuko nacho, it is what we have as a community, is what we are proud of. Ndio wale watu ambao tunafaa kuwatumia katika kuzalisha uchumi wa nchi hii. So we need these people, we do not need to export them. Tunawahitaji wakuwe hapa so that wao ndio wakuwe wanachangia katika kuinua uchumi wa taifa. So we may not say really kwamba tunataka tuwa export. You may not export enough. Na the best thing tunafaa kufanya ni kutafuta ni njia gani ile tunaweza create opportunities kwa vijana. Tumeona pale serikali kidogo ikifanya ile digital markets wakifungua hapa na pale. Is that the way to go? Ni hivyo tunafaa kufikiria kwamba sawa, tumeenda tukafungua digital market mahali fulani, kama mnapotoka Kisii kwetu, hata ukifungua digital market utaenda village tatu ndio upate mtu mmoja ako na gadget ama smartphone inaweza fika. So we need to think wider. It is not about kusema tunawapeleka nchi fulani tunafanya hivi. We must have a homemade solution kwa vijana wetu ambao kila kukija wanaendelea wakiwa wengi. So we must think home. We must find a solution from within home. Na kwanza ni kwamba ni sawa tumeanza CBC, but then we must also look at zile vitu ambazo vijana wanaweza fanya wakajiajiri wenyewe, kwa maana tumegundua kwamba serikali huenda isibuni nafasi za kazi za kila mtu. Kwa nini kile kijana anaweza kufanya? We need a lot actually. Vijana huenda wazungumziwe kwanza, wabadilishe ile taswira kwamba ile mawazo yao kwamba mimi namaliza niende katika bandari, viwanja za ndege na nini, tutoe mawazo pale. Tumeona wakati mingi
Tunayatoaje mawazo, Mokaya?
ni vile kwanza ile tumeanza curriculum ni sawa,
Na mfumo wa 844 wengi wanasema ni mfumo unaokuambia kwamba maliza uajiriwe.
na hiyo ndio tunakataa sasa. Ndio tunasema kwamba vijana wetu pia, as much as we may say government ifanye hapa na pale, ni wakati we get away ya kusensitize hao vijana kwamba wakubali, we must not go for employment, we can also create employment. And you can only create employment wakati ambao pia tunafanyaje? Unaona vijana wale wanajiunga na vyuo vikuu kwa sasa bado wanachukua zile tu za taaluma ambazo tayari ziko saturated, which means ili tatizo litaenda liki increase. But it is high time kwamba hao vijana pia tuone nini tunaweza tukafanya kwamba they can start embracing those provisions ambazo kijana akimaliza akipata shilingi 10,000, hata kama serikali inaweza tafuta njia ya kupeana mikopo, then vijana wanaweza wakajiajiri, mmoja na ajiri wengine wawili. But as at now as we speak, we are actually tunaendelea kubadilia lile tatizo. The intake just started ya watu wa university.
Umeshaingia.
Yeah, wameingia. They are just going to the very same provisions ambazo bado ziko saturated. So which means bado hakuna suluhisho ile tutalipata. You cannot train someone in botany, in animal husbandry, alafu namwambia enda akajiajiri wapi? You see, such kind of things. So bado tunaendelea kubadilia ile tatizo tu. We have a long way to go as a country.
Bwana Benjamin, nimesikia kauli za Mokaya.
Umesikia?
Nyinyi ni moja ya taasisi ambazo pia mnapeana mafunzo kwa wale ambao hata hawajakuwa wamesoma kabisa ama hawajui hata kuandika kupitia mitandao. Unadhani wale wanaotoka katika taasisi zenu wanao uwezo wa kuweza kupata ajira na changamoto zao za kupata ajira ni zipi?
Kusema kweli, tume diversify njia za kupeana elimu kwamba tumeadapt ile virtual learning, kupeana masomo kupitia kwa online mitandao. Ni kwa sababu kwamba japo kuwa tuko na ili changamoto la ajira, hatuwezi ku fold our hands tukasema kwamba nao tumefika hatutafanya kitu, kwa sababu kitu ya kwanza, suluhu moja ya ajira lazima masomo nayo kuwe nayo, hata kama ni ile basic, unaona.
Hatutafunza.
So hiyo ni kitu moja lazima tukuwe nayo, kwa sababu masomo inafanya nini? Masomo hufanya mtu akuwe na open mind. And how people, somebody who has gone through education looks at life generally, it's different from kule mwenye hajapitia kwa masomo. Kwa hivyo bado iko na suluhu kwamba tunawafanya wakuwe open minded in life. Tunafanya wawe wabunifu, Okay? Na kuwawezesha ile empowerment. So tunaamini kwamba kupeana elimu kupitia kwa virtual mitandao ita access, many people will access it. Japo kuwa ndugu yangu amesema kwamba ni watu wangapi wata afford hizo gadgets.
Naam, ni swali zito kwa sababu
Lakini tuseme kweli, Suleiman, Wakenya wengi leo hata wenye wana kazi wengi wako na smartphone kusema kweli, na vile vile bado
sidhani kama Unaweza kuwa na smartphone na hujui kuitumia. Kuna taarifa ilikuwa hapa tumekuwa nayo kutoka Turkana. Mwingine ameenda darasani tu ili ndo aweze kutumia smartphone.
Ni mambo mingi nakubali hayo yapo. Kuna na vile vile hata simu za kawaida hizi zingine, unajua siku hizi ma SMS na nini na nini, kwa sababu hapa ni ufahamu mwanzo. Na kujibu swali lako, umeuliza kuna uhakika gani kwamba hawa wanapitia elimu watapata ajira. Sana sana elimu sahihi haipaswi kuangazia kwamba ati ukitoka utaajiriwa kwa ofisi.
Naam.
Ile tunapasa sahihi system yote tunayo inapasa kuangazia kwamba ukitoka uko na employability skills, but bado unaweza kuwa kwamba you are more of a job creator than a job seeker. Kwa sababu kusema kweli vile ndugu amesema, hakuna vile tutaweza kujaza kwamba 100% of all graduates are being absorbed. Kuna wale watakuwa employed na kuna wale watajiajiri. Kwa hivyo ile swali tunapaswa kuwa tuna address na elimu yetu vile inaangazia, japo kwa sisi tunaangazia elimu ya kimataifa na ile ya hapa Kenya, CBC 844 na the Cambridge the International one, ni kwamba hao wanaofuzu wanaopitia katika hii elimu wako na hizo skills, wako open minded, communication skills, those small small things which people wako nazo, ili wanapotoka kwamba wanaweza kuwa kwamba wanaweza jitegemea.
Naam.
Tunaangalia kwamba we want somebody who can think without the box, not even with outside the box, without it. Yes.
Kwako wewe, kabla nende kwa Mokaya, NYS ilibuniwa kufanya nini na unadhani inafikia malengo yake yale hitajika?
Yeah. NYS ambayo ni idara ya serikali, nafikiri iko chini ya Wizara ya Youth, Gender and yeah.
Gender.
Sina the clear mandate yake, but wao train kind of ni kama pre-forces kind of training, vocational, yeah, vocational training.
Vocational, ni kama vocational. Naam.
Mi nafikiri kwamba malengo yake ni kama haijafikiwa venye ilikuwa inatarajiwa hapo ilipoanzishwa, kwa sababu wanapotoka, wakati una train unapaswa unajiuliza what next after training. Maybe serikali inabidi ifanye mikakati zaidi kuangalia kwamba wenye wanaopitia NYS wako na hizo skills za kujiendeleza katika maisha, ama walikuwa trained ndo waingie kwa forces, kwa sababu inakaa kwamba ni kama bado tuko na ile kasumba kwamba nikipitia hii lazima nitachukuliwa pande ile, nikuwa napata mshahara. Lakini nafikiri ile serikali ingefanya ni ku-empower wakuwe kwamba wakitoka sana sana watategemea ile ya kuandikwa, kwa sababu tukiangalia ile takwimu umeonyesha hapa kwa runinga, walikuwa wanataka 350, lakini watu wanatokea wangapi?
Naam. 7,000.
7,000. Ukiangalia hiyo ratio surely, na vile mwenzangu amesema hao ni wachache tu, ni wale tu maybe walikuwa na uwezo wa kufika. Tungefungua njia Wakenya wote wangefika pale, nafikiri wangefunga Mombasa Road yote. Kwa hivyo nafikiri kuna mengi ya kufanywa, hawajafikia malengo. Kuna mengi ya kufanya kuangalia kwamba we change the attitude, as they come out, wasitarajie kwamba naenda kuajiriwa. Lakini serikali bado naipea changamoto. Serikali zilizopita zimekuwa na hiyo changamoto, hata iliyopo sasa kuna hiyo changamoto kwamba lazima tu create enabling environment kwamba industries, jua kali, watu wanaweza kukua. Lazima waweke njia ya ku-encourage na kumotivate the jua kali industry, ili hao wanapotoka juu kule wako na ujuzi mwingi sana. Hata sasa utakuta watu wengi sana ambao hawajaajiriwa wako na ujuzi kuliko hata wengine wameajiriwa.
Naam.
Yeah.
Uko na taasisi Mokaya, masomo anaofunza baadhi yao ni yale yale yanayofunzwa NYS, kama masomo ya mafundi wa magari wanatoka pale NYS.
Lakini wote wanakuja kukimbilia soko moja. Unadhani tunafaa tubadilishe nini? Kwako wewe ambaye unatoa mafunzo na NYS ambayo bado inatoa mafunzo sawa na yako.
Safi kabisa. Kwanza nikianzia ulimuuliza mwenzangu ni kwamba kama NYS ilianzishwa kufanya nini na kama imeafikia malengo. Watu wengi tumekuwa, wananchi wa kawaida wamekuwa wengi hawajui NYS kazi yake ni gani na ilibuniwa kufanya nini. Lakini kufikia jana sasa Wakenya wengi wameelewa kwamba NYS ni moja ya taasisi ambazo zinatumika kuvukisha vijana kuingia katika ulimwengu wa kutokuwa na kazi na kutafuta kazi. So it's not a solution anyway. Lakini ni kwamba unajua Suleiman, we need to create an enabling environment. Hata tukifunza vijana zile taaluma kwamba wanaweza wakajisimamia, bado we must have policies ambazo ndio zinaweza support hiyo kujisimamia. Leo hii tuko katika nchi ambayo you are being taxed for an idea, not even something that you want to do. Because leo hii ukifikiria kuanzisha kibanda fulani, hata kama ni kale kadogo ka kutengeneza makucha ama na nini, lazima kwanza uwe na leseni ya hiyo, which means you first pay for an idea, not even the business. So that is one of the ways ambazo ndio bado zinaenda zikiramesha zile juhudi ambazo vijana wangefanya kujisimamia. So ni kwamba the government of the day, na mi na I like it kwamba this time round tuna rais ambaye mdomo yake imetoka mambo mingi sana mazuri kuhusu vijana kwa kuzungumza tu. So that means there is that kuna ile goodwill.
Ukutekeleza je?
Sasa unajua goodwill is not any useful if you don't go implementing it. You cannot be saying things that you don't implement. Na njia moja ya kuanza kuimplement, we create an enabling environment kwamba kijana leo, Suleiman leo hata ukienda, si umeona hata wale bado walienda kuajiriwa jana, mwingine yake sijui ni very good, mwingine ni good, mwingine sijui mguu ina nini. Huyo mtu ametoka NYS, aliangaliwa hiyo mguu ndio ikaenda hiyo flat foot pale NYS.
Flat foot.
Inakuwaje tena sasa amehitimu tena anapatikana flat foot? Yaani ni zile mbinu tu.
Amehustle sana.
Amekaa pale miaka yote hawajaona hiyo mguu. Ni mbinu tu ile ya kusema kwamba ni wengi tutafanyaje? Hata unaweza enda ukaambia wewe ni mfupi, lakini kana kwamba asifu ukiingia ulikuwa mrefu. So what I'm saying ni kwamba tutaacha excuses kidogo kidogo na tuwe na nchi ambayo tunaona viongozi wetu wakipeana priority vijana. Yalionekana jana, Suleiman, ni hatari sana kwa taifa lote. That thing sounded an alarm. That is a time bomb. We need to see our leaders putting priorities of the country right, talking about the youth. Mimi hata nilitarajia leo asubuhi ama kesho hivi kutaitwa ile crisis meeting ya cabinet ya kuzungumzia mambo kama hayo.
Rais hayupo.
Tuache hata mafuta kwanza. That was a crisis. So that when we see our leaders in platforms, waongee kuhusu vijana, waliongea kuhusu vijana wakaingia katika uongozi, sasa tutekeleze. Mimi ni moja niko karibu kidogo na hiyo serikali. We are going to insist, tutasinikiza hii serikali kwamba let us create an enabling environment mahali ambapo kijana anaweza pata mkopo number one, akaenda kutimiza kile kitu alikuwa amesomea, na katika implementation pia requirements mingi zimeondolewa, you see, so that there can be that environment yenye inaweza support na kumotivate vijana kufanya. Otherwise there is nothing that we are going to do. No government is going to come up to recruit. Uliowaona yeli pale, kumbuka watu wengi wameingia NYS ni wale katika community wanachukuliwa ni kama sana hawakufaulu katika ile masomo ya form 4 na nini, so ndio wale uliowaona wengi hivi, na waliofaulu ndio wengi zaidi.
Nataka utulie hapo hapo, tutakuja kuendeleza mjadala huu. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kutafuta hizo suluhu ambazo Mokaya na Benjamin wako nazo hapa, ambazo walikuwa wanajaribu kuzieleza. Kama hujapata nafasi, watupatie hizo suluhu baada ya pumziko hili.